Kongamano lililowaleta pamoja wazee wa zaidi ya umri wa miaka 60 liliandaliwa katika kaunti ya Taita Taveta ili kujadili mikakati ya kuwahudumia wazee. Wazee wapatao 500 walihudhuria kongamano hilo kama anavyotuarifu Keith Simiyu.
Ni kongamano la wakongwe wenye umri wa miaka 60 na zaidi, takriban wazee 500 wakiwasili hapa katika eneo hili la Werugha hapa Wundanyi, Taita Taveta. Ila madhumuni ya kongamano hili ni ipi?
My vision right now is to take care of the elderly in Taita Taveta. So I want to have like centers everywhere, like starting from here, because I have one already at St. Paul's Church, where I have a nurse volunteered who takes the blood pressure measurement, and then they take like blood sugar measurement. So I want to have them all over.
See, this is a heart of kindness. And you know, most of the vulnerable, the old age, who have retired maybe, and the sicknesses are there, they don't have the money, it becomes a very big challenge. It is a great initiative.
Ndio sababu zilizomsukuma Lina Chao kuanzisha mradi wa kuwasaidia wazee ambao wamekuwa wakipitia changamoto za umaskini, ugonjwa, ukosefu wa lishe bora na kupata huduma za afya.
So at times we need to embrace these people and be able to surround them with more positive love. And sometimes some gestures of giving them small aids.
Licha ya changamoto ya wazee wanaozidi kupitia mashinani, mradi huu uliwapa furaha wengi wao waliokuwa wametengwa na jamii.
Ni historia imefanyika. Makanisa, wanasiasa, hakuna yeyote aliweza kufikiria wazee hata siku moja. Serikali iliingia ikagusa moja moja kuwapatia msaada, lakini hakuna yeyote alikuja akaleta wazee wote pamoja na akaweza kuwasaidia.
Hivi kama si mpango ambayo imefanywa leo, kama si mpango ambayo mara kwa mara kupitia kwa watoto vichwa vyao ambao viko hodari, hatujui wazee kama sisi tungekula nini ama tungevaa nini.
Kando na mpango wa serikali kuu wa Inua Jamii na malipo ya uzeeni, wengi wa wazee hawajaweza kunufaika na miradi hiyo.
As much as the government is helping with their monthly stipend, I think 2,000 per month is insufficient. And I will actually ask the authorities that be, like some other counties, like Makueni, I think, or Machakos, that have made healthcare free for people that are 60 years and above.
Kwa sasa mpango huu umewasaidia zaidi ya wazee 520 huku wakipokea misaada ya vyakula, huduma bora za afya na hamasa kupitia mashirika tofauti.
Kama kuna mashirika zaidi anaweza support huyu msichana katika CBO yake, ni kwamba wafanye hivyo ili watu wangu wa Werugha wakaweze kuendelea kunufaika.
Wengine wajitolee kumuunga mkono huyu mtoto, manake ukiangalia wengi wako na nafasi.
Kwa sasa wito umeweza kutolewa kwa jamii kuweza kuwasaidia wazee ili waweze kujikimu kimaisha. Keith Simiyu, Runinga Citizen, kutoka eneo hili la Werugha, kaunti ya Taita Taveta.